Sasa ndio mimi ni mjumbe, mimi nimechaguliwa na wananchi.
Ndio.
Na kuambia wananchi hawa madaktari kweli hawana haja nao, hawaoni faida yao.
Sasa wananchi wataendelea kuumia.
Nikikurudisha na kurudisha Kibra. Sisi tunategemea hospitali ya St Mary's Mission Hospital. Tuna maclinics ndogo ndogo za kibinafsi zimefunguliwa na community health workers, retired nurses, kama kliniki ya Frepals, kliniki ile pale kwa Wanga.
Lang'ata.
Hizo ndio watu wetu wanategemea. Tuna pale mapharmacists kwa kijiji ambapo yule pharmacist anajua magonjwa 10 ya kawaida yale, anajua prescription yake. Kwa hivyo hata ukiwa na symptoms huendi kwa daktari kwanza, unaenda una test kwa zile 10 ni gani itakusaidia upate afueni. Maana unajua ukienda Mbagathi hawatakutreat vizuri, ukienda Kenyatta hawatakutreat vizuri. Sasa tunategemea, na ukiwa mgonjwa kabisa, heri utoe pesa kidogo, hata kama ni mama anajaribu kujifungua, tuliambiwa free maternity healthcare. Usiende kwenye hospitali hiyo ya serikali Mbagathi ama Kenyatta, usidhubutu, ujaribu ujikakamue pesa kidogo, uende St Mary's. Kuna pale masisters na nurses, ni hospitali ya Kikristo, a missionary hospital, they will treat you with more humanity. Uende hospitali kama pale Ngong Road, ujikakamue na marafiki zako na majirani, mchangie, uende hospitali kama Coptic ama uende Nairobi Women, pale utakuwa uko treated. Kenyan doctors watakutreat kama customer na heshima, wataelezea jamii yako shida yako ni nini, hata kama bili itakuwa kiwango gumu zaidi. Lakini ukijaribu kwenda kwa ile hospitali ya serikali unaenda kufa, kwa maana wale daktari wakiwa pale wanakutreat na udharau, madharau sana. Kwa hivyo mimi nataka nazungumzia hili kwa maana nataka madaktari wasikie.
Lakini mheshimiwa, hatuwezi kuiachia hapo. Naam. Ndio.
Usinichukue mimi kama mwanasiasa, nakwambia. Nakwambia ukweli, wale wananchi na represent hawana furaha na wa madaktari.
Kama Mkenya ambaye anahitaji.